Kushika maono sio kushika jengo, ni kushika majukumu, kukamata majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Samueli, Mungu wakati anamtuma aende kwa familia ya kina Mzee Heri, Daudi aliwekewa mafuta katikati ya ndugu zake. Mafuta hayo yalikuwa ni kwa ajili ya kazi maalum. Mafuta hayo na yeye alikuwepo mtu mmoja aliitwa Sauli. Sauli naye mafuta hayo hayo aliwekewa. Kwa alianza kuwekewa Sauli na Samueli huyo huyo. Baadaye Sauli akazingua, akaacha maagizo. Baadaye Mungu huyo huyo akamtuma mpake nani? Mpake Daudi. Sasa mimi natamani nyinyi muwe kina Daudi, msiwe kina Sauli katika jina la Yesu. Daudi ana spirit ya kumtii Mungu wake. Daudi ana neema hiyo. Samuel yeye ni kuhani, Samuel ni nabii, yeye alikuwa anachukua maelekezo. Hebu geukeni, angalieni watu, angalieni, angalieni kushoto na kulia. Hivi vichwa unaweza kuviongoza? Hawa watu waona, watu wazima hao, wazee na vijana. Naona? Mbona wengine ni wazee kuliko nyewe, baba zenu, wengine ni mama zenu, wengine ni bibi zenu, wengine ni babu zenu, wengine ni mama, wengine ni baba, wengine ni mababu, wengine ni mabibi. Mnaona macho ya watu hao? Angalieni vizuri. Hebu wazee ni wale wanavyoangalia na nyinyi mnawaangalia. Hayageukeni huko. Yesu aliposema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, maana yake ni katikati ya watu wengi. Kanisani kuna watu waliokoka na wengine bado hawajaokoka. Kanisani tunapokea watu wa aina zote. Mimi Yesu amenituma kwa kila mtu. Hapa kanisani kuna Waislamu. Bodyguard wangu hapa alikuwa Muislamu, sasa hivi kaokoka. Maana ningemnyali na Uislamu wake tusingekuwa naye leo hapa. Jifunzeni kuchukuliana na mtu. Kukaa na uwaridi sio ndo kunukia. Kukaa na rais haimaanishi utakula vya rais. Utakula endapo utafanya kazi zake, si ndio? Ukiwa nje ya kazi, ukiwa nje ya mfumo, huwezi. Mungu awajalie neema ya kujenga na wala sio kubomoa. Karmeli sisi ni wamoja na tunajitegemea. Tunapenda watu kuwa pamoja, kushikamana. Lakini mbili, kila mmoja hawe na uwezo wa kujisimamia. Mfanya biashara afanye kwenye biashara yake, kwenye kazi, kwenye kazi yake, kila mmoja. Ndio lengo letu kubwa hilo. Aliyefundi afanikiwe, kila mmoja. Haya ninayosema inaweza kuwa ni ya kawaida sana kwenu, lakini ni makubwa kuliko hata kutoa pepo. Hata ile somo nilivyowaambia geukeni waangalieni watu, mgeuke huku. Kuangalia tu watu na kugundua nilichowafundisha hapa ni kikubwa kuliko kutabiria mtu. Kuishi na watu ndio kitu cha kwanza kabisa. Kuishi na watu. Chukuliana na kila mtu, penda kila mtu. Msio wabaguzi. Biblia inasema kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili pale Yesu anazungumza, anasema anawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, anawatuma. Hata Yohana 10 kisoma anaeleza habari ya kuwatuma wanafunzi. Hii kazi Mungu alionipa ni kubwa, lakini inahitaji watu ambao wanaelewa maono. Hiyo miaka 10, 10, 10, 8, maana mna ufahamu mkubwa. Mnaweza kama mmekaa miaka mimi miaka 10 alafu bado mnielewi. Naomba leo mkaanze kunielewa upya.
Anze na blaza. Blaza, sio kwa sababu umesingiziwa, kesho karudi nyuma kwa sababu Nabii Enoki alinilazimisha. Uko tayari kumiminia mafuta leo?
Niko tayari baba yangu.
Uwe mtumishi wa Mungu, mhubiri Yesu aliye hai katika roho na kweli.
Tayari baba yangu. Tayari baba yangu.
Hautapendelea, hautapendelea.
Niko tayari baba yangu mimi. Hatupigane.
Utawapenda watu kama Kristo anavyotutuma.
Nitawapenda wote.
Utawajali.
Nitawajali wote.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake.
Amen.
Veneranda Uzima,
Amina baba.
nimekubali leo nikumiminia mafuta ya utumishi
Nimekubali baba.
kwa moyo wako wote.
Ndio baba.
Utailinda Injili, utampenda Yesu, utafuata maagizo yote ya Kristo Yesu yaliyoamriwa kwenye maandiko matakatifu.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Mungu wangu akusaidie.
Ndio baba. Amina.
Pastor Samuel, nimekubali kumiminia mafuta wa mtumishi rasmi wa Mungu ni huduma ya Karmeli kwa moyo wako wote.
Ndio baba. Ndio nimekubali baba. Ndio nimekubali baba.
Hujashawishiwa na mtu,
Hapana.
umeridhia, sio mzigo kwako.
Nimelizia baba. Sio mzigo.
Umekubali kubeba mzigo huu
Nimekubali mkuu.
kama maandiko yanavyosema.
Ndio nimekubali.
Utafuata maandiko kwenye Biblia, utalitii neno la Mungu na kulifuata.
Ndio nimekubali. Ndio nimekubali.
Utapenda watu wote wa Mungu na utawapeleka watu wa Mungu mbinguni.
Ndio nimekubali. Ndio nimekubali.
Amen. Piga makofi kwa ajili yake. Sedi Mwagama,
Ndio baba.
nimekubali leo kumiminia mafuta
Nimekubali baba.
uwe mtumishi wa Karmeli.
Ndio nimekubali baba.
Utampenda Yesu, utamtii, utafuata andiko takatifu linalokuelekeza, utatunza siri za washirika wa Mungu, hautotoa siri za mshirika yoyote.
Ndio nitampenda baba. Nitamtii baba. Ndio nitafuata baba. Ndio nitatunza siri. Sitatoa siri baba.
Mungu wangu akusaidie.
Amen.
Unaona, kila mtu ana kiapo chake, kila mtu ana kiapo kinafanana, lakini kila mtu ana maneno yake. Kama uko unasikia vizuri, kila mtu ana cha kwake. Hebu nifungulie Pastor Chao kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ya 18. Na wewe unanisomea Biblia, fungua kitabu cha Rutu 1 mstari wa 17 na 16. Naomba mnisomee ile andiko. Naomba Biblia tena hapa mbele. Nianze na Luka. Eti Luka. Rutu. Naomba nianze na Rutu.
Rutu kwanza mstari wa 16.
Rutu. Wapatie Biblia. Wewe mwenye Biblia njoo wapatie hiyo. Njoo. Wawekee Rutu hapa moja mstari wa 16 na wa 17. Kila mtu asome. Shika maiki yako, soma moja. Moja mmoja atasoma. Soma tu. Kuanzia mstari wa 16 na wa 17 unasemaje?
Naye Lutu akasema, usinisi.
Toa sauti mwanaume.
Nitarudia kwa mstari wa 16. Biblia inasema naye Lutu, kitabu cha Lutu sura ya kwanza na mstari wa 16.
Kitabu gani soma kwa sauti? Unasemaje?
Nasema naye Lutu akasema, usinisii nikuache,
Akasema usinisini kuache.
nirejee nifuatane nawe. Naendelea, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Sema Yesu nisaidie. 17 umefika? Mbona mimi ni mhubiri unafundishaga hapa.
17 inasema,
Mbona leo una kitete sana? Hapa mbele ni pazito. Eh? Haya,
mstari wa 17 unasema, kufa nitakufa nami, na nitazikwa,
Leteze Biblia zote.
na papo hapo nitazikwa. Bwana alitende ndivyo ila kufa tu tutengana wewe nami.
Kila mmoja achukue Biblia yake, asome kila mmoja andiko lake. Kila mtu asome andiko lake. Tunaomba maiki nyingine upande huu basi. Huko maiki na huko maiki tuokoe muda. Kitabu cha Rutu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Lutu, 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 Lutu. Lutu, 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 Lutu. Tupigeni makofi tafadhali.
Huku ndo ninakoapishaga, ninakosimika watu kwa wachungaji. Ukiona hujapitia viwango hivi ujue bado hujawa mchungaji wa Karmeli. Wewe ni mwanafunzi bado. Tumefika wote?
Ndiyo baba.
Chukua Biblia kubwa, chukua Biblia kubwa. Au chukua kwenye simu. Mwambie akupe kwenye simu. Mpatie simu asome kwenye simu. Mpatie kwenye simu. Sasa kama Chedu umeshindwa kufungua Biblia ya Rutu mwanangu, utawahubiriaje watu? Kanisa yenyewe mmefika? Mmefika? Maiki nyingine hapa tunaomba? Au okay, hii hapa inatosha. Nianze na Veneranda, wewe mkubwa wao. Nani nimekaa miaka mingi? Ni Samuel. Ah, wewe sio mkubwa wao, wewe ulikimbiaga wewe. Wewe una dhambi ya kukimbia. Amina.
Rutu 1 mstari wa 16 inasema, naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda na wewe, ukaapo nitakaa na watu wako, watakuwa watu wangu.
Inasemaje? Akasemaje? Usinisini kuacha. Soma vizuri hapo.
Uendako nitakwenda na wewe, ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 17, pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu
Kifo tu kitatutenga nao.
kutatutenga na wewe nami.
Maana hatuwezi kufa pamoja.
Amina.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake Veneranda. Kamanda hapo. Patie maiki. Hilo tu mnasoma, hilo tu peke yake.
Tasoma kama ilivyoandikwa Lutu 1 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema sana.
Wanatetemeka hata mimi siwaelewi leo. Hawa wasaga mazabuni wanahubiriaga kila siku hapo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye Lutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 17, pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo hivyo, Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Mungu akusaidie. Sema Yesu nisaidie. Piga makofi kwa ajili yake. Twende kamanda Chedi.
Amen. Tasoma kitabu cha Rutu 1:16. Biblia inasema, naye Lutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. 17. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Samueli.
Amina. Nami nasoma kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Rutu sura ya kwanza mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, naye Lutu akasema, usinisini kuache, nirejee nisikufuate nawe,
Nisifuatane nao. Soma vizuri.
nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Soma vizuri Mungu. Rudia tena, Mungu wako atakuwa Mungu wako. Soma kama ilivyoandikwa.
Nitarejea, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenganisha wewe nami.
Amen. Tuwapigie makofi tena.
Hebu some hapo wale wenye Biblia. Kumbuka nani, Samuel wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Sawa, changamka hapo tuko muda.
Samueli wa kwanza
Nenda nayo tu kweli, nenda nayo tu Meki. Meki nenda nayo.
sura ya 18.
Mstari wa kwanza.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Jonathan akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa walipokuwa wakienda huko, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe.
Inatosha, inatosha. Biblia inasema Daudi akampenda Jonathani kama roho yake mwenyewe. Ndio maana tunaona baadaye hata Jonathan alipotangulia mbele za haki, bado Daudi akakumbuka mema ya nani? Ya Jonathan. Akasema, je, kuna mtu amesalia niweze kumtendea mema? Kwa sababu alijua uwezo wa Jonathan vile alivyomtendea nini? Mema. Kwa hiyo Jonathan na Daudi wakaambatana. Kuambatana tunasema kushikamana, kugandamana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ainuliwe tena. Anaposema watu wako watakuwa watu wangu, maana yake watania mamoja, watashikamana. Bwana Yesu sana. Maana yake hatutokuwa kinyume na maono. Ndio maana namwambia Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Anyosha mkono sasa juu yao. Semeni Bwana Yesu, tunawaleta watumishi wako.
Bwana Yesu.
Naomba wape Biblia zao. Naomba Biblia, hii Biblia ni za kwenu, nimwanunulia nyie hizi Biblia. Ni maalum kwa ajili yenu. Shikeni Biblia. Patie Biblia yake. Nenda chukua hiyo. Hiyo kubwa mpatie huyo. Biblia kubwa hiyo mpe Veneranda. Mpe Biblia ndogo. Haya. Hizo Biblia hicho ndio kimenifanya mpaka mimi kuwepo hapa leo hii. Nimemwamini huyo Mungu tangu ameniita miaka yote mpaka sasa hivi. Nilipoibiwaga nyumbani kwangu, mtu mwizi akakosea hesabu akaniachia Biblia na tenzi ya rohoni na daftari. Ndio maana mimi mpaka leo nione hapa mbele nikisema na iPad. Wanaonijua mpaka leo nasemaga na Biblia kuhubiria tu siku zote. Usomaji wa kwenye iPad na usomaji wa humu kuna vitu viwili tofauti. Na hapa Biblia hizo maana yake mkazisome Mwanzo mpaka Ufunuo. Mimi hapo niona mara ngapi nahubiriaga hapa nasema nimesoma Biblia mara 11. Ngapi wanafahamu? Biblia mara 11 umekusikia nikisemaga hivyo. Mara 11 hii nimeirudia. Hii ya mara 12 ndio nachemea chini, sijamaliza tangu mwaka juzi. Nasoma kidogo kidogo. Lakini mara 11 hii Biblia nimeisoma. Mtu mmoja anasema baba, kuna wakati unasemaga tu vitu ushike Biblia mara 11 iko hapa. Na bado sijaielewa mpaka leo. Na bado naendelea kusoma tena nizidi kuielewa. Sijaielewa na bado napenda kuielewa. Kwa hiyo hata nyie nawapatia hizo Biblia. Mimi kati Mungu ananituma alinipa Biblia mwenyewe. Mimi sikupewa kama yenyewe, mimi nilipewa agizo, nenda Kariakoo. Ilikuwa mnazi mmoja pale round about baada ya maziwa, nilikuwa nauza kipindi hicho. Kwa kuna kanisa moja hapa. Nikapewa ramani ya Biblia mpaka kuifuata pale. Tabi yenyewe ambayo nilikuwa nimeelekezwa nalo ilikuwa la ajabu la Makabayo. Ilikuwa ni Biblia yangu fulani ofisini pale Makabayo ilikuwa kubwa. Nilikuwa napenda kukaa nalo sana. Mungu baada ya kunisemesha usiku wake, kesho akanipa nenda kachukua Biblia. Sasa nisemesha mengine siwaambii. Nikaenda nikanunua Biblia na Makabayo mpaka leo liko nyumbani, likubwa hivi. Ina vitabu vingi zaidi kuliko hivi. Hivi ni 66 66. Jesus power.
Supernatural power. Lakini mwisho, msiishie kusoma Biblia peke yake. Someni vitabu vyote ambavyo vinafundisha neno la Mungu. Vitawasaidia sana pia. Tafuteni maarifa pia nje ya Biblia ili muongeze maarifa makubwa zaidi. Halo, ninawakwaza. Mbona mnanionea mimi nawafukuza? Si wafukuzi. Ndio nawapandisha cheo. Kanisa cheo wamepanda hawajapanda? Kanisa cheo wamepanda hawajapanda? Hebu kama wamepanda tusimame juu basi dakika moja. Pigeni magoti huko mmeshika, wasaidieni Biblia hizo. Nani ni Biblia nini Mike? Naomba mafuta hapa ituokoe muda dakika chache. Pigeni magoti sasa. Hii madhabahu inaweza kasogea nyuma kidogo. Basi nisogezeni nyuma. Sogezeni nyuma kidogo. Isogeze tu hapo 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 hapo. Tena nitakuwa iwe nakaa hapa kuanzia leo, msitoe tena, sawa eh? Hapa ndio pazuri hapa. Yes, iwe nakaa hapa hapa. Pandeni hapo juu. Pigeni magoti. Wekeni Biblia yenu kifuani, sema Bwana Yesu, nimekutumaini wewe nisiaibike.
Nimekutumaini wewe nisiaibike.
Wewe ni Mungu wa haki.
Wewe ni Mungu wa haki.
Ni Mungu wa baraka.
Wewe ni Mungu wa baraka.
Wewe ni Mungu nifundishaye nipate faida.
Nifundishaye ili nipate faida.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe sio Mungu wa hasara. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Umenipa nafasi.
Umenipa nafasi Kupokea mafuta haya matakatifu.
ya kupokea mafuta haya matakatifu. Ee Mungu wangu.
Ee Mungu wangu.
Si kwamba nimestahili.
Si kana kwamba nimestahili.
Bali kwa neema yako.
Bali kwa neema yako.
Na kwa rehema zako.
Na kwa rehema zako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nifanye kuwa mtumishi mwema.
Nifanye kuwa mtumishi mwema.
Nifanye kuwa mtumishi mwema.
Nifanye kuwa mtumishi
Nijalie roho ya unyenyekevu.
Nijalie roho ya unyenyekevu.
Nijalie roho ya utii.
Nijalie roho ya utii.
Uongo usitajwe kinywani mwangu.
Uongo usitajwe kinywani mwangu.
Uzushi usitajwe kinywani mwangu.
Uzushi usitajwe kinywani mwangu.
Mafarakano yasitajwe kwangu.
Mafarakano yasitajwe.
Ubaguzi usitajwe kwangu.
Ubaguzi usitajwe kinywani mwangu.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Nifanye vile utakavyo.
Nifanye vile utakavyo.
Niongoze vile upendavyo.
Niongoze vile upendavyo.
Nijalie hekima ya kuongoza watu wako.
Nijalie hekima
Ya kuongoza watu wako.
Nijalie hekima ya kusimamia kundi la baba yangu.
Nijalie hekima ya kusimamia La baba yangu.
Kundi la baba yangu.
Kundi la baba yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nisiwe kinyume na maono ya baba yangu.
Nisiwe kinyume Na maono ya baba yangu.
Mungu wangu nisaidie.
Mungu wangu nisaidie.
Nisiwe kinyume na maono ya Kalvari.
Nisiwe kinyume Na maono ya Kalvari.
Mungu nijalie neema katika jina la Yesu.
Mungu nijalie neema Katika jina la Yesu.
Hata wakati ukifika wa kutoka,
Hata wakati ukifika
Wa kutoka,
nipe neema ya kuaga.
Neema ya kuaga.
Nipe neema ya kuondoka kwa amani.
Nipe neema ya kuondoka kwa amani.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Imeandikwa, Tiini Mungu.
Imeandikwa. Mtiini Mungu.
Pinge shetani.
Pinge shetani.
Naye atawakimbia.
Naye atawakimbia.
Ninapinga roho za anguko.
Ninapinga roho za anguko.
Anguko la maisha yangu.
Anguko la maisha yangu.
Anguko baada ya kupakwa mafuta.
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 Anguko la kitabia.
Anguko la kitabia.
Kwenye familia yangu.
Kwenye familia yangu.
Bwana niepushe nayo.
Bwana niepushe nayo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nifanye barua njema.
Nifanye barua njema.
Nifanye barua ya kusoma.
Nifanye barua ya kusoma.
Kila aisomaye.
Kila anisomaye.
Akuone wewe kwenye kinywa changu.
Akuone wewe kwenye kinywa changu.
Akuone wewe kwenye macho yangu.
Akuone wewe kwenye macho yangu.
Akuone wewe kwenye mwili wangu.
Akuone wewe kwenye mwili wangu.
Akuone wewe kwenye mavazi yangu.
Akuone wewe kwenye mavazi yangu.
Ee Yesu Kristo.
Ee Yesu Kristo.
Niko tayari Bwana kusimamia kusudi lako.
Niko tayari Bwana kusimamia Kusudi lako.
Nijalie mafuta mabichi katika jina la Yesu.
Nijalie mafuta mabichi Katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Napoenda kukuwekea mafuta haya, hili ni agano la kumtumikia Mungu. Nakumbuka mimi wakati kipindi hicho nimepiga magoti kama hivyo nilivyopiga leo, miaka 22 kama sijakosea, 23 iliyopita nilipiga magoti. Wakati mchungaji anamimina mafuta, mafuta yaliisha, yakaishia kwa wenzangu. Chupa ya kumwagia mafuta mimi kwangu ikawa imeisha. Pastor wangu akachukua maji akani anointing na maji. Ilinipa shida sana, iliniumiza. Lakini nilipomuuliza Roho Mtakatifu akanipa uthamani wa maji. Ndio maana mara zote siachi kufundisha somo la maji au mifano ninapotoka ya maji. Mafuta haya nyie wenzenu wengine wamepambwa, wametiwa mafuta ya chupa, Nyie leo mnatia mafuta ya pembe. Wakina mwonaji ndio wapa mafuta ya chupa. Kina Apostle Roger, wakina Godiliva, nyie leo mmepata mafuta ya pembe, mafuta ya thamani. Maanake anatakiwa nyie muende mbali kuliko sisi tuliowatangulia. Nyie mfanikiwe zaidi katika maadili na tabia njema yenye kumpendeza Mungu na kuihubiri injili ya Yesu bila uoga na bila kificho. Mfanyike barua njema. Msiwe watu wa kuwazushia watu mabaya. Msiwe watu wa kuwazushia wengine hila. Msiwe watu wa kuwasingizia kondoo mnaowachunga au kondoo wa baba yenu. Kumbuka kondoo hawa ni wa kwangu na nyinyi ni wa kwangu. Bali Mungu akafanye kama Daudi alivyosimamia kondoo wa baba yake. Alikuwa tayari kufa yeye kwa ajili ya kondoo wa baba yake. Alikuwa tayari kuua dubu na simba kwa ajili ya kutamani mwana Karmeli yote asipotee. Nikiona rafiki yenu yoyote ndani ya Karmeli ndio naye karibu amepotea, maana nyinyi mnahusika ndio mtu kupotea. Tenda kazi yote akipotea ndio karibu yenu, akiharibika ambaye ni rafiki yenu, ni ndugu yenu, ni karibu yako, maana nyinyi mnahusika. Sitaki itokee kwenu hivyo, bali nyinyi mkawe baraka kwao. Kanisa, nyosha mikono. Baba Mungu mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya ulionipatia, nimesema nao. Nami Mungu nimezungumza kama mtu mmoja ulivyonituma kwa mmoja. Nami nimewatamkia walio wengi, maana umekusudia wakawe wengi kuliko wengine, wakazae na kuongezeka kiroho na kimwili. Baba, ninapowatia mafuta haya, nikumbuka ile siku wakati mimi na miminiwa mafuta. E Mungu, upako ulionipa, hekima, maarifa, utumishi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mkawe na kibali, mkafanikiwe kama Yesu alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi katika kazi hii kubwa. Nenda mkawe na wivu na kazi ya Mungu. Nenda mkawe nyie kwenye kazi ya Mungu. Kupitia nyie watu wakaone baraka, kupitia nyie watu wakafunguliwe, kupitia nyie shuhuda zikaongezeke kwenye kazi ya mikono yenu. Mkatende kwa hekima, bali hila isiwe kwenu katika jina la Yesu. Mafuta haya ninayomiminia leo, reka paka shokoto, zidi kushika. Sasa wachungaji mnakaa kwa baadaye kunisaidia kazi. Mtakuwa nimemiminia. Simameni nyuma yao. Simameni nyuma yao. Sogeni mbele kidogo. Sogeni mbele kidogo. Hapo hapo. Baba Mtakatifu wa Israeli, nashukuru kwa ajili ya mafuta haya ya agano. Ninapokuwekea mafuta haya, ninakufungulia milango yako. Ninakutuma kwa ajili ya injili kama Yesu alivyonituma mimi. Nenda ukaponya, nenda ukafungue, nenda ukabariki. Baraka za rohoni na mwilini isikauke kwako. Mafuta haya rima kasokoto kuriba sakatapa rika makasokoto parababa sekete rika makasokoto, yajae mafuta hayo juu yako, yajae mafuta hayo juu yako. Yesu aliyenituma na kuwekea mafuta haya, nenda ukaitende injili, nenda ukawe baraka, ukawe mema. Shikarema kasokotopa, ishara miujiza. Yesu aliyenituma mimi, aliyenipa neema. Pokea mafuta haya ya baraka na miujiza mingi. Pokea, pokea, ikajae ndani yako kwa namna ya ajabu.
Yakafurike kuliko mwingine. Taratibu mwekeni chini, msogeze hapo chini, taratibu taratibu. Mweke tu hapo hapo chini. Mweke hapo hapo, mwache hivyo hivyo. Mwacheni. Mwacheni, msimguse mtu. Akuwekea mafuta haya yakatende mambo makubwa kwako. Yesu aliyenituma mimi kufanya miujiza na maajabu yakatendeke, wengi wakawa na baraka. Pokea. Pokea. Nyosha mikono yako juu yao. Acha hapo hapo, usiguse. Acha hapo hapo. Nyosha mikono yako juu yao. Nyosha mikono. Sema, Baba yangu, najiambatanisha na mafuta ya Roho Mtakatifu, na mafuta ya neema, na mafuta ya kibali, na mafuta ya ongezeko, na mafuta ya heshima.
Baba yangu najiambatanisha na mafuta ya Roho Mtakatifu, na mafuta ya neema, na mafuta ya kibali, na mafuta ya ongezeko, na mafuta ya heshima.
Tamka neno la baraka juu yao. Sema neno la baraka. Tamkia baraka. Reka paka sokotopa.
Tunatamka baraka.
Reka, mshukuru Mungu kwa ajili ya hawa. Mshukuru Mungu kwa ajili yao.
Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako.
Rikapore makasakatama.
Tunashukuru kwa ajili ya watumishi.
Yekesi kataraboko shikata. Rendare makasokotopaka. Rikakasokotopa. Rendere moko shikata. Rekapoko shikatapo. Vikeremo. Yesu aliyeniita ziwa Rukwa. Yesu aliyeniokoa na mamba wakali na viboko wakali. Yesu aliyenilinda na mikono ya watu wabaya katika milima ninayoipanda. Yesu aliyenitunza tangu Januari. Yesu aliyenijua tangu tukiwa pori. Kuna watu wanapokea nguvu kwa nyuma. Naona mafuta yanakuja nyuma. Nyosha mikono. Naona mafuta yanakuja nyuma. Kuna watu wanapokea upako. Kuna watu huko nyuma unapokea anointing. Pokea. Pokea. Kuna watu kama 9 hivi. Ninaona mafuta utumishi yanaingia ndani yako. Yanaingia na wewe double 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 double. Receive. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea mafuta. Yale mafuta niliyomimina hapa yakatembee juu yako na wewe. Yakatembee juu yako. Wewe mwenye kiu ya kumtumikia Bwana, wewe mwenye shauku ya kutembea na Bwana, wewe mwenye kiu ya kutumika, inawezekana uko nyuma unatamani mafuta ya Bwana. Pokea mafuta hapo hapo ulipo. Bwana kuongeze uhodari, Bwana kuongeze neema. Mafuta haya yakafungue milango yako ya fedha. Mafuta haya yakafungue kibali kwako. Pokea, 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 pokea. Mafuta haya yakawe juu ya biashara yako. Mafuta haya yakawe juu ya ndoa yako. Mafuta haya yakawe juu ya karia yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako. Bwana akape kuinuka tena. Mungu akupe kufanikiwa tena. Mafuta hayo uliyatamani. Kuna mtu ametamani mafuta, hebu na maji. Nipatie maji. Nipatie maji. Nipatie maji. Leta maji mengi, leta maji mengi. Nyosha mkono wako juu. Wewe uliyetamani, pokea mafuta hayo. Neema hiyo ikawe juu yako. Kila tone moja likawe baraka. Kila tone moja likawe muujiza kwako. Kila tone moja likawe baraka kwako. Kila tone moja likawe mpenyo kwako. Pokea. Leta maji mengine. Pokea hii neema katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yako. Natamka mema juu yako. Natamka kibali juu yako. Pokea. Pokea upako huo. Pokea neema hiyo. Pokea muujiza huo. Mtaraka papa. Pokea mwanangu. Pokea hiyo neema mara saba. Take it. Pokea upako wa kuinuka. Pokea upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu. Yaguse juu yako tena. Msaidie kule mama mwisho. Pokea katika jina la Yesu. Natamka mema isikauke juu yako. Ubaya usiwe kwako. Nafuta kila ubaya wote juu yako. Kila kinachokutesa kisikutese tena. Pokea neema hiyo. Pokea. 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 Touch. Touch. Pokea. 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 Shatapara baba. Pokea kwa jina la Yesu. Take it. Pokea neema hiyo. Natamka maji haya kikawe ni kibali kwako. Pokea hiyo nguvu. Pokea hicho kibali. Nenda ukang'ae tena. Bali usione maji ukaone baraka juu yako. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Sata papa papa. Touch. Touch. Pokea hiyo neema mara saba. Nyota yako ikang'ae. Mafuta mabichi yasikauke juu yako. Kibali kipya kisikauke juu yako. Nenda ukafanikiwe kila ambacho umetamani kufanikiwa.
Nenda kaone kibali na nyota yako ikang'ae tena katika jina la Yesu. Mikosi na nuksi isiwe kwako, mabaya sitamkwe kwako. Pokea hiyo neema.